Na tukiachana na masuala yanayofungamana na kilimo ni kwamba maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kando ya barabara kuu ya Migori kuelekea Isebania wamenasa bangi katika eneo la Isebania mpakani Kenya na Tanzania. Bangi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kwa gari la kibinafsi. Kamanda wa polisi Migori Peter Kimani alithibitisha kisa hicho na kueleza kwamba kunaswa kwa mihadarati hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 1 iliwezeshwa na uhusiano kati ya wananchi na polisi. Kimani aliendelea kueleza kuwa watu waliokuwa ndani ya gari hilo waliamua kuliacha na kukimbia.
Iko oh, kumbe kama ningeambiwa kama ndio nashika hizi peana hata kama
Kwa hiyo clips.
Si mnaona ikifika tuna The officers advanced and inspected the cargo. They were able to find a total of 8 bags, whereby on further inspection, they were able to identify the cargo as cannabis sativa, that is bangi. They took charge and took over the items, the total of 8 bags, which thereafter they were able to bring them to this headquarters for further investigations and safe custody. I want to warn those who are doing this activity of truck trafficking, especially illicit brews and cargo across the border. We are on their toes and we shall not rest until we ensure that all this is put to a stop.
Nayo kamati ya misitu katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, kupitia kwa mwenyekiti wake Emmanuel Mayani inapinga vikali hatua ya baadhi ya watu kuelekea mahakamani kupinga agizo la rais la kuruhusu uvunaji wa miti msituni. Mayani anasema tayari kuna miti ambayo imetosha kuvunwa kwenye msitu huo wa Loitoktok na iwapo itaachwa kuendelea kuwepo kwenye misitu basi huenda ikaharibika na kusababisha hasara.
Msitu wetu tuko na miti ambazo zimemachua, tuko na plantations nyingi over 150 100 hectares ambazo tuko naye katika hii msitu wetu ambayo inastahili kuvunwa. Tunaomba serikali iweze kutilia hiyo mkazo, miti zivunwe. Kesi ile ambayo iko kotini ambayo imeenda kupinga msitu isifunguliwe, sisi tunapinga hiyo ono ambalo hao wale ambao walipeleka hiyo kesi kotini, tunasema kwamba tunapinga hiyo kesi. Tunaomba rais aendelee kusisitiza miti zivunwe ili tuweze kupata nafasi ya kupanda miti katika msitu wetu.
Na mtazamaji, tunaendelea na mambo mengi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, lakini kama nilivyokuwa